Mambo vipi? Mko freshi? Mmekula lakini? Eh bana, mambo asiwe mengi sana. Tuko site na timu nzima ya DalaliMwanamke. Tunaandaa mradi wetu mpya unaitwa Puna Sea View. Tunaposema Sea View tunamaanisha mradi ambao uko Beach 3 toka baharini. Yaani kutoka hapa nilipo mpaka baharini ni mita 900. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mita 900. Huu upepo unaosikia ni mojawapo wa waves za bahari. Umeona bana? So leo niko site, niko na brother wangu hapa Masunga. Huyu ni grader operator wa kampuni yangu, nikiwa naandaa barabara. Show them, geuka hivi. Umeona eh? Yes, namna hiyo. Geuka. Nikiwa naandaa barabara kama hivi, yeye ndo anahusika na mambo mzima ya barabara za DalaliMwanamke. Hii barabara mnayoiona ya mradi wetu mpya, wale ambao mnafahamu vipimo vya Wizara ya Ardhi, ni barabara ya mita 10. Imagine. Makampuni mengine ili yabane maeneo yaweze kupata viwanja vingi, wapige hela. Wanachoangalia wao ni hela tu, hawaangalii mji wa baadaye utakuwaje. Sisi kama DalaliMwanamke tumezingatia ubora huo. Hii barabara ni barabara ya mtaa inayotenganisha kam. Hii ni barabara ambayo ni barabara za mtaa, yaani kama vile ambavyo mliopo Sinza zile barabara zenu kama vichochoro vile. Sasa hiyo ni kutokana na mipangilio mibovu ya watu wa kipindi hicho. Ila sasa hivi serikali yetu na wataalamu wa Wizara ya Ardhi wamependekeza barabara zote cho. Wamependekeza barabara zote ama wanapendekeza according to utaratibu barabara za mitaa ziwe na mita 10. Yaani hapa malori makubwa ya mizigo yanapishana mawili bila kugusana na yanapishana yakiwa yanakimbia. Ila imagine ni barabara za mitaa za mradi wetu Kigamboni, Puna Sea View. Sea View, bahari hapa nilipo mimi, bahari iko hapo. Yaani nikikaa hapo kiwanja cha juu, bahari ile pale. Umeme huu hapo. Njoo. Digital. Njoo. Mambo kwa ushahidi. Wale ambao mlikuwa mnasema DalaliMwanamke nahitaji kiwanja, nataka kujenga nihamie. Haya, njoo. Interest ya mradi ndio yuko. Huko bado grader linaendelea kufungua barabara na masavea. Umeona umeme huu? Umeona umeme huu? Sio kasema oh, mlikuwa mnasema oh viwanja vyake vya porini sio nini nini. Sasa nimetafuta kilicho bora kwa bei affordable, shilingi milioni 5 kiwanja chochote. Hapa kuna square mita 400 plus, yani 450, 470. Kuna viwanja vya square mita 500, sijui 520, 570. Kuna hadi 600 huko vipo. Chochote milioni 5 kwenye ramani. Njoo, sasa oh bana hamna watu wanaoishi sijui nini. Umeme umeona? Umeme huu hapo. Ili kuwaonesha kwamba hapa nilipo tunaposema kwanza mradi uko baharini, karibu na bahari mita 900, na kingine kutoka barabara kubwa ambayo ni lami inakuwa lami ni mita 300. Yaani hapa nilipo dispensary ile pale, dispensary jirani huyo hapo. Hebu onyesha jirani huyo. Unaona jirani huyo? Jirani yangu. Kwa hiyo ni sehemu ambapo imeshajengeka. Karibuni sana ndugu zangu Kigamboni Puna Sea View. Tupo kwenye maandalizi yetu ya mwisho kabisa ya kuandaa mradi wetu. Barabara pana kabisa, hatujibanibani. Sikia upepo. Bwana, nisiwachoshe sana. Kimbia WhatsApp haraka sana. 0718 93 64 16, sema DMP DalaliMwanamke Project. Naomba nitumie ramani ya Puna Sea View. Nataka nikanunue kiwanja ama nije ninunue kiwanja nijenge na kuhamia tu. Maji, umeme, sijui hospitali, shule, vyote vipo. Utapata wapi kwa milioni 5 tu? DalaliMwanamke. Karibuni.